Na itapatikana. Na hii jamaa ataenda nyumbani one way. Mimi nataka niseme, nataka kuambia nyinyi, na niko na uhakika tutafanya mkutano ingine moja hapa Wamunyoro kabla ya kwenda uchaguzi. Mkutano ya baada ya uchaguzi tutafanyia hapa Sagana State Lodge nikiwa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Mathira hoi! Mathira hoi! Hii siasa nimeipanga na imepangika. Huyu Kasongo tumemfinya, analia kama panya imeshikwa na mtego na hana pahali ya kupitia. Mlima imeenda haijaenda? Mlima imeenda haijaenda? Hiyo Ol Kalou ilikuwa ni kijonjo. Wewe Kasongo, goja Mathira. Goja Mathira. Ol Kalou ni kionjo. Goja hapo Mathira utaona. Siasa ya Mlima Kenya ile kali zaidi ni ya Mathira. Na Mathira ikiamua, Nyeri imeamua, mlima imeamua. Hii watu wa mlima ndio walikuchagua. Na hawa watu hawapendi usaliti. Wewe mwenyewe umefaidika kwa sababu hii watu hawapendi usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta amekusaliti, wakaamua kuchagua wewe, waoneshe hawapendi usaliti. Wewe si mmoja wao, Uhuru ni mtoto wao. Walimuumiza Uhuru Kenyatta wakakusaidia wewe, na si mtoto wao. Ukisaliti mimi na jamii, watakuumiza mara 100. So mimi nakuadvise, achana na hii maneno. Akasema, "Oh, mimi niko na experience. Wewe huwezi nifundisha siasa. Mimi niko na experience ya 35 years. Hii mimi sijawahi anguka uchaguzi, wewe unajua nini? Wewe umekuja juzi." Nikamwambia Kasongo, wewe uko na experience mingi sana ya Kenya, lakini ya mlima najua kuliko wewe. Hii mlima, I know it better than you. Wachana na hiyo maneno. Nilipoona haelewi, kwa sababu mimi ni mtu ya literature, nikamwambia nataka kupatia wewe mfano. Nikamwambia, wewe Ruto, naona wewe ni mjenzi, unapenda kujenga manyumba. Iko sheria ya kubomoa nyumba. Ukijenga nyumba, baada ya miaka 5 upate pesa zaidi, uone hiyo nyumba unataka uipanue, uirekebishe, unaweza fanya. Roof unaweza badilisha, uweke mpya. Ceiling unaweza toa TNG, uweke gypsum. Madirisha unaweza toa, uweke aluminium. Floor kama ni ya parquet unaweza toa, uweke tiles. Milango ilikuwa ya chuma unaweza toa, uweke ya bao. Lakini foundation ya nyumba hapana guza, unless umemalizana na hiyo nyumba unataka kuibomoa. Nikamwambia serikali yako foundation ni Mlima Kenya. Hapana guza hii mlima. Don't touch the foundation of your government. Na ukiguza hii foundation, hii serikali yako itaporomoka na utakuwa na amani na utakuwa one term. Nilimwambia siku hiyo. Akasema ati nikuwe one term? Nikamwambia ndio. Akamwambia decision ni yako. Wewe uamu. Nikatoka nikaenda. Tangu nitoke, ako na amani? Ako na amani? Hapa mlimani alikuwa anatembea, watu wanamfurahia. Kuna mtu anaweza enda mkutano yake bila kulipwa? Pale Ol Kalou amefanya maendeleo ya 14.5 billion. Ametoa pesa taslimu 1.5 billion. Total 16 billion. Ameaibika, hajaaibika? Na bado hiyo kura 5,000 si yake, ni hiyo kijana anaitwa Muchina.
Twithana na ntere cia Gakoromone na aria biashara ba thoko iji.